Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mimi nimekula chumvi. Mimi nimekula chumvi brother. Mimi hata ni kijana
Mimi wananiita Salim. Wewe umesema wanakuita nani?
Alfred Alulu Ahala.
Alfred Alulu Akhala Watiriki, Mtiriki huyu kabisa, mtu wa kutoka Kaimosi.
Hiyo ni majina ya Watiriki bwana. Huyu ni Ehe.
Asante sana. Umeniambia wewe ni Muislamu au Mkristo?
Mimi ni Mkristo
Kanisa gani hivi?
PhD.
EAG. Asante sana. Sisi ni Waislamu, tunaingia msikiti wowote maadamu msikiti tumeupata sehemu tunaingia. Tena tunaabudu mara tano kwa siku. Nampata vizuri eh? Swali gani hiyo umesema inakusumbua katika Uislamu ungependa kujua?
Shida ni kujuaje? Hii kusema kusilimu, pia kusilimu ndio mimi nashindwa kusilimu ni kusema nini?
Kusilimu anashindwa ni kusemaje? Kusilimu kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na unakiri na moyo wako na unakubali ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Peke yake,
Tena huyo Mungu hana watoto, hakuzaa wala hakuzaliwa. Manake Mungu aliyezaa kesho yake atazeeka, mtoto wake atarithi, lakini Mungu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa wewe unakuwa ni Muislamu, unasilimu. Sikiliza Qur'an nasemaje, 3:18 kwanza Qur'an, Sura Ali Imran 3:18, tumwanzie hapo aone Qur'an. Najua Watiriki nao wengi si Waislamu, lakini inshallah naye pia atajiunga. Wamo. Ehe, inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hakuna abuduye kwa haki ila yeye tu,
Kwanza Mungu ameshuhudia hakuna anayepasa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa yeye tu Mwenyezi Mungu ndiye anafaa kuabudiwa peke yake.
peke yake,
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
si binadamu.
Teremka, sio binadamu. Ukiabudu binadamu motoni.
Hapo nimepita.
Teremka.
na malaika na wenye elimu wote wameshuhudia hayo.
Na malaika. Ehe. Na malaika na wenye elimu wote wameshuhudia hayo. Ehe.
Yeye ndiye mwenye kusimamisha uadilifu, hakuna abuduye kwa haki isipokuwa yeye.
Ehe. Sasa ya kwanza lazima useme la ilaha illa Allah. Ya pili lazima ukubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si Mungu, Muhammad si mtoto wa Mungu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Qur'ani 29 48 29 Qur'an. Tumuonyeshe huyu kaka yetu ili asije akafa akasema hakuwahi kujua kama Uislamu ni haki, kwa sababu kila binadamu atakufa kaka, hakuna mtu atabaki.
Hata mama yangu mkubwa alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu mamako mkubwa. Sasa si unaona wewe ndio ulipotea njia. Sikiza inasemaje? Haya.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naye Muhammad tunaambiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukisema hayo maneno mawili, wewe usaa kuwa Muislamu. Yaani unaokoa nafsi yako na moto wa Jahannam. Na Mungu sahi, angalia, amekupa hii umri yote, haujalipa Mungu chochote ndio akupe hiyo umri. Unapumua hewa ya Mwenyezi Mungu 24/7, haulipishwi chochote.
Hakuna
Lakini hii yote Mungu amekuleta duniani, lengo na makusudi upate kumfanyia Mungu ibada. Lakini wewe uliteleza, haujafanyia Mungu ibada. Uko katika sehemu zingine unafanya anasa yako au raha, kwa sababu lengo na makusudio Mwenyezi Mungu atulete sio kufanya tu shughuli zako, hapana, ni kumfanyia Mungu ibada. Alafu wewe ukisilimu, Mungu anakusamehe madhambi yako yote uliyoyafanya.
peke yake.
9:27 Qur'an. Sikiza vitu namna Mungu anavyotueleza. Angalia, nataka uone polepole, manake wewe kijana mzuri. Ehe.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Kisha baada ya hayo Mwenyezi Mungu atawasamehe watakao katika wale makafiri maadamu watasilimu watubie.
Kisha baada ya hayo, ehe, maadamu utasilimu, Mwenyezi Mungu anakusamehe uliokuwa unayafanya. Ulikuwa sijui unakunywa, unafanya nini, Mungu anakusamehe. Manake pombe haina faida katika mwili wako. Hii miaka yote tangu uanze kunywa, faida gani pombe iko nayo?
Hakuna, hakuna.
Eh? Ni hasara, kwa sababu unapopata hela unapeleka kwa pombe, lakini ukimwaga tu watoto wanalala njaa, saa zingine jira
Natoa tu niki sikulala njaa, lazima wapangwe ile kitambo.
Oh, unawapanga unawapanga lakini makosa kanisani ukienda hawakuambii usinywe pombe, kwa sababu umeniambia unaenda PAG.
Wewe. Eh,
PAG hawatangazangi watu waache pombe? Hawatangazi eh?
Kuna ile siku unaweza uko free mzee.
Oh, so kanisa
Ukienda kwa kanisa pole, umepeana tu ile fungu la 10 kwa sawa, watoto umepeana fungu la 10, mama, unaona
eh. Oh, so kanisani bora tu upeleke pesa, lakini wewe hawakukatazi kukufanya maovu.
na roho yako roho yako ndio kanisa. Unaona, naweza kuwa naenda kanisa lakini
So pale PAG hata ukienda hawajai kutangazia uachane na pombe.
hawajui mimi nakunywa.
Hawajui kama unakunywa. Sikia Qur'an nasemaje, 5:90 Qur'an. Yaani Qur'an inakukataza mambo ya ulevi kwa sababu ulevi unaleta hasara katika mwili wako. Wewe ungekuwa Muislamu leo ungekuwa unakunywa supu. Wewe ungekuwa Muislamu leo ungekuwa unakunywa maziwa. Ungekuwa na nguvu, mwili wako uko na afya. Sio mambo ya kuharibu mwili wako na pombe. Sikiza inasemaje Qur'an.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa au kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Eh. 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 Asante. Eh. Eh. Ehe. Ehe.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Unasikia Mungu anasema ulevi ni uchafu, ni katika kazi ya shetani, tujiepushe na ulevi na pia kamari. Leo watu wanapenda sana kuwekelea betting. Betting, watu wengi wanaofanya betting wamekuwa fukara kwa sababu ya kufanya betting. Ati amewekelea Manchester sijui itashinda Arsenal. Wewe unajuaje? Na wewe unajua mambo ya ghaibu namna gani? Na wewe sio Mungu. Unaona, mwisho anakuliwa pesa yote, anabaki maskini. Kitu yoyote ambayo Qur'an imekataza, mwanadamu akiitekeleza anapata hasara hapa duniani kabla hajaenda kule kuulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. So ulevi tunaambiwa ni katika kazi ya shetani, mjiepushe nazo. Kwa sababu leo utakunywa ati kwa sababu maybe ya stress, lakini ukinywa bae ikifika jioni hiyo ulevi imeisha, inabidi tena uende uongeze ingine, bado inaadhiri mwili wako. So ndio unaona tunakuita, tunakuambia karibu uwe Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ambayo inakupa akhlaq, tabia ya kuishi hapa duniani, namna unafaa kuishi, kwa sababu hapa duniani sisi wote ni wasafiri. Kesho tunaondoka tunaenda makaburini. Kaburini utaishi miaka mingi kuliko hapa duniani. Usicheze na kaburi. Watu waliokufa wakati wa Nabii Adam bado wako kaburini. Mtoto wa Nabii Adam alifariki zama hizo, ako kaburini mpaka saa hii. Watu wamekufa wakati wa Nabii Ibrahimu wako kaburini. Babu ya babu ya babu yako ako kaburini. Miaka ngapi amekaa? Sasa wewe mwanadamu usione kama dunia utaishi sana miaka kidogo.
Ni kidogo
Alafu ajabu ya dunia, watu wanakusahau. Ukifariki watu wanakusahau.
hivyo, hata jina yako inapotea.
Hata jina yako inapotea, watu wanakusahau, wanaendelea na maisha yao.
Hata kama hukuwa na mbegu hiyo chini inaenda tu hivi.
Ndio hiyo sasa.
Ni kama tu hii mbolea tupanda mahindi leo, lakini ikimea mahindi hiyo mbolea tusinunue tu siku ingine. Unaona imeenda tu hivi.
Ndio hivyo. Sasa tunakukaribisha katika Uislamu. Nini ama una swali lingine gani unaweza uliza inakusumbua?
Sina swali.
Eh?
Sina swali.
Lakini bado unaendaga kanisani?
Mimi naenda kanisa. Sunday lazima nifike.
Sunday lazima ufike, pole sana. 11:17 wa Korinto wa kwanza. Kama kila Sunday lazima ufike, pole sana. Kwa sababu unapoteza wakati wako. Na ndio unaona unaenda kule, there is no any change in your life. Unaona bado unaendelea kugonga na unaendelea kwenda kanisani. Pole sana. 11:17 wa Korinto wa kwanza.
Nitasoma mwalimu wangu. Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Asante. Kuna watu tunaambiwa wanakusanyika lakini hawapati faida, wanapata
Marafiki.
hasara. Hatujui ni nani hao. Sikiza.
Mna marafiki
Wacha tuulize.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Ala, kumbe mkutano wa kanisa unakuwa na hasa.
hasara.
So wewe hiyo miaka yote umeenda pale kanisani unapata hasa,
Hata faida hakuna.
hakuna faida. Ndio unaona unaendelea tu na yale maisha. Wewe unaniambia ati pale kanisani faida yako tu ni kupeleka fungu la 10. Yaani wewe unapeleka fungu la 10 ikipokelewa ndio hivyo. Hakufuatilii wajue wewe hivi unabadilika ama uko namna gani.
hawakuambiwa acha dhambi.
Hawakuambii uache dhambi, wanakuambia ati dhambi imebebwa na Yesu. Sasa wewe ukizini Yesu amebeba, ukiiba Yesu amebeba. Alafu wewe tu upeleke fungu la 10. Makosa. Unaambiwa ukienda pale unapata hasara, hakuna faida kanisani. Sasa mahali kuna faida ni uende kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyekuumba, ambao ni msikitini. 72:18 Qur'an inasemaje? So tunakaribisha msikiti, sehemu ambayo kuna utulivu.
Na utaacha haya mambo mengine. Inakatazwa, kama ni ulevi inakatazwa, sio mchezo mchezo, hapana. Unaambiwa hii ni haramu. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ndio unaona mimi nikitoka hapa niende Kaimosi, naingia huo msikiti, imamu ni Mtiriki, lakini akiingia pale ndani ataanza Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Wewe saa hii ni mtu ni Mtiriki, ukitoka hapa tuende na wewe Kiambu, huwezi fanya ibada kanisani kwa sababu wataongea lugha yao. Lakini Waislamu wote kodi yao ni moja, wanaelewana. Ukiingia una nini?
Ulimi ni moja.
Hakuna picha mchungaji imamu.
Hakuna picha ya imamu na huwezi ona picha ya imamu hapa kwa msikiti na mke wake, hakuna.
Hakuna yule fulani
Lakini kanisani utapata picha ya pasta na mke wake ameweka.
peke yake.
Unaona picha ya pasta na mke wake ameweka, maana yake wanamiliki ile kanisa. Ni makosa. Unaona, so sisi tunakaribisha uwe Muislamu. Wewe Mungu amekuleta ili uabudu Mwenyezi Mungu, lakini leo umemkataa kuabudu Mungu. Sasa tunakuita uje umwabudu Mungu aliyekuumba ambaye ni Mungu mmoja.
Nitakuja tu.
Utakuja tu.
Nitakuja.
Sasa unajua ni lini? Kwa sababu haujui Mungu atakuchukua lini. Unajua hii dunia hatujui.
Hata vile unatembea hivi unaweza anguka hapa sasa. Na uchui sasa ni
Ukaondoka. Sasa ukiondoka na wewe sio Muislamu, si unaona ni hasara?
hasara.
Na hatutaki upate hasara. Qur'an 3:85. Acha tumsaidie huyu kaketu. Sije akasema hawa Waislamu hawakunisaidia chochote wala hawakunionyesha njia. Sisi kazi yetu kukuonyesha njia. Sikiza inasemaje?
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwenye kitabu chake isichokuwa na shaka ndani yake. Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na yeyote anayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
yani wewe ukitafuta dini nyingine ambayo si ya Uislamu haitakubaliwa kwako. Malizia.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya mwisho ukienda kwa Mungu utakuwa katika wale wetu wenye hasara kubwa kabisa. So wewe ukienda kwa Mungu ukaenda ukatangaza niko na dini nyingine ambayo si ya Uislamu, Mungu atakutia motoni. So ni bora ujisalimishe ukiwa duniani kwa sababu ya kesho hatujui. Nielewa?
Nasikusia.
Alafu wewe umeniambia unaenda pale kanisani unatoa fungu la 10. Hii fungu la 10 ukitoa inakuwa ni pesa.
Hiyo ni pesa.
Hiyo pesa unapatia nani?
Hiyo ni kusaidia kanisa kama kuna shida pahali. Unaona? Kama kuna nitakuwa na kiti nataka kununuliwa kwa kanisa wananunua, unaona? Kama kiti wananunua, unaona?
Ulitoa wapi katika vitabu? Ati wewe ndio unaenda kununua viti katika kanisa, ndio unasaidia kanisa, unapeleka pesa. Wapi kitabu inasema utoe fungu la 10 iende ikasaidia kanisa?
So wanasema tu kwa hii kitabu tu pai.
Hapana. Kutoa sadaka inafaa upee watu hawa. Wewe ndio unafanya makosa, ndio unaona upate thawabu kwa Mungu, haupati faida kwa Mungu. Kwa nini? Qur'ani 9:60. Muonyeshe huyu kijana. Manake mimi namfunza, wewe unatoa sadaka lakini inakuliwa bure. Pole lakini haki ndio ilivyo. Sikiza, unafaa upewe.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sadaka hupewa watu hawa
Sadaka inapewa watu hawa.
mafakiri na maskini.
Inapewa mafakiri na maskini. Sasa wewe hapa kwa kijiji kuna maskini, unaacha maskini unapelekea mdosi sadaka, Mungu atakubariki namna gani?
Ni ngumu.
Sasa wewe mbona ulikuwa unafanya makosa? Unachukua sadaka unapelekea mchungaji. Mchungaji tayari Mungu amembariki ako na mali. Sasa wewe unamuongeza ya nini? Na Mungu anasema sadaka inapewa mafukara na maskini. Wakati hapa kuna maskini hata chakula hakuli. Kwanza saa hii nchi ya Kenya wakati tunaishi saa hii kuna watu wanapitia challenge kubwa sana. Kuna mtu hakuli hata chakula inakosekana. Alafu wewe unachukua 500 unapelekea mtu ambaye ana uwezo, badala kwanza upatie maskini.
Ndio ubarikiwe. Wanasema hii 500 ukileta ndio unabarikiwa.
Kwani Mungu hawezi kukubariki bila kumpatia hiyo 500? Mungu anakubariki. Ukipea maskini ndio unabarikiwa. Yesu kwani anasema tupatie nani? 18:18 Luka. Muonyeshe huyu kijana. 18:18 Luka. Angalia hapa na macho yako. 18:18 Luka. Sikiza. Pole lakini ulikuwa unapeleka sehemu haifai.
18 ulikuwa unaibia.
18 Luka.
18:18 Luka. Antasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Asante.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Asante. Hakuna.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Asante.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Aha. Ehe. Ehe. Asante. Ehe. Asante.
Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Sikiza Yesu alimwambia nini huyu mtu? Ehe.
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Eh. Ehe.
Viuze ulivyo navyo vyote
Eh.
ukawagawanyie masikini.
Ala, kumbe Yesu anasema ukiuza zile vitu uko nazo uende upee maskini, sio upelekee mchungaji. Sasa wewe aliyekudanganya huo unapelekeanga mchungaji unakosa kupea maskini nani? Maskini ndio ana haki ya kupewa sadaka.
Sasa ni makosa.
Ni makosa ulikuwa unafanya. Anayefaa kupewa sadaka ni maskini. Vitabu vyote vinasema maskini apewe sadaka. Ndio unaona maskini wanateseka, kumbe mali yao inakuliwa na wadosi. Mchungaji anatembea na gari nzuri, anaishi sehemu nzuri, ana uwezo, alafu wewe unaenda kumuongeza pesa ingine wakati kuna maskini.
Gari kubwa. Kwanza ana bodyguard kwanza.
Ati ana bodyguard. Kwani yeye haamini Mungu ako na nini?
Gari moja nyuma, gari ingine mbele, ako katikati.
Na ni mchungaji anawekewa bodyguard? Kwani yeye hawekewi bodyguard na Roho Mtakatifu? Kwani
Ni kama akiamini yeye yani.
kumbe hata wewe umeangalia unaona haamini kuna Roho Mtakatifu. Na mimi nashangaa, mbona mimi nasikia nyinyi maskini ukienda kanisani unataka kununua shamba, mchungaji anasema piga magoti tukuombee, baba kurinai, wewe unaombewa. Lakini mchungaji akitaka shamba nyinyi mnachanga. Kwa nini yeye asiombewe akitaka na yeye pia shamba?
Ni ngumu, hatujui.
Kwani nyinyi hata nyinyi afala taakiluna, mfungiwe akili mkaona hapa mnachezwa?
Lazima tufikirie akili yetu.
Si ndio nakwambia sasa, kwa sababu itakuwaje yeye akitaka shamba mchungaji mnachanga, wewe ukitaka shamba unaombewa. Mbona nyinyi wote msiombewe?
Ndio upate.
Kwani yeye akiombewa haamini anaweza pata hiyo maombi? Haamini yeye kumbe.
Naamini
So yeye anaamini mumchangie,
ndio apate.
lakini wewe ukitaka uombewe.
Niombee ndio nipate.
Acheni mchezo. So lazima ufungue akili yako ujue hapa mnakuwa mnachezwa. Sawa eh? Ndio tunakaribisha uwe Muislamu. Uislamu ni dini ambayo iko very open. Kila jambo Mwenyezi Mungu ameiweka para uwanja, yaani hakuna kona kona, kila kitu iko wazi.
Sasa nikiingia hapo mimi niko tu free kuingia hapo, nilipata nyinyi wasi kwanza kitambo. Mimi nikiingia nipata wasi. Ndio mniambie nipite hivi kucha hivi, mimi ni Mkenya.
Ukiingia ndio tunakuonyesha sasa, ndio tunakueleza, yani msikiti uko free.
Ndio hiyo
Na uzuri wa Uislamu, msikiti yoyote ukiipata mahali unaingia unamwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu anayeabudiwa ndani ya msikiti ni Mwenyezi Mungu. Na ndio nimekuambia msikiti sio entity ya mtu, hapana, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yoyote akija anaingia, anafanya ibada yake, anatoka, anaenda, anamwabudu Mwenyezi Mungu. Sawa eh? So msikiti uko free kwa sababu imejengwa kwa ajili ya watu kumfanyia Mungu ibada. Na wewe ni binadamu, inafaa uwe unaenda kwa msikiti unafanya ibada. So tunakukaribisha sana. Sijui kama ulikuwa umepitia pitia kidogo.
Hiyo ni kawaida.
Kumbe unakuanga na kawaida, lakini inaonekana hujachukuliwa sana, manake ni kama unafahamu fahamu. Ndio hiyo eh. So kuna swali lingine labda umebakia bakia unaweza ulizia ulizia.
Kuna mimi chanzi ni kwangu sasa.
Sasa umebaki kwako. Sasa uamuzi ni wa kwako. Sisi kazi yetu tumekufikishia.
Mimi nasema msiko ni yangu.
Sasa mzigo ni yako. Sasa wewe ukienda ukikataa kuwa Muislamu, ukafa ukaenda kuwekwa motoni na Mungu, hautasema hukuwa haukufikishiwa. So kazi yetu tumefanya, tumekufikishia. Sawa?
Hii ni msiko amenipea.
Asante sana. So karibu sana.
Nimeibeba ni yangu.
Karibu sana.
Lazima nirudishe niseme hii msiko.
So karibu sana. Wakati ingine wewe ukipitia njoo, wakati uko nini vizuri, ama uingie msikitini usilimu.
Hapo ilikuwa nasikianga babangu huyo mtoto akisema inshallah.
Inshallah, yani inshallah maana yake Mungu akitaka, Mungu akipenda, kwa sababu kila jambo tunasema inshallah ni Mungu akipenda, kwa sababu hatujui kama kesho tutaamka au tutakuwa tumeondoka katika hii dunia. Sawa? So inshallah Mungu akuongoze. Haya, karibu sana. Naam kaka, mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Ken.
Ken mwenyewe. Mimi Muislamu.
Hata mimi si Muislamu, mimi Mkristo, lakini ndugu yangu bado ni Muislamu.
Yaani wewe ni Mkristo lakini ndugu yako ni Muislamu.
Naitwa Ali.
Anaitwa Ali. Mashallah. So ndugu yako alichagua Uislamu, wewe bado umebaki katika Ukristo.
Sasa nimekuja nikaona Lakini muongea hapa nikasimama kusikiza juu kwa mtoto wa kazini yangu alikuwa amekuja hapa, mkamkaribisha hapa
Naam. Naam. Naam.
na akasema atakuja, na ameenda kidogo na aliniambia atarudi.
Naam. Asante sana. Sasa tuache mtoto wa kazini yako, ndugu yako ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Sasa nini kinachokuzuia kuwa Muislamu, au ni swali gani ungependa kuuliza ili ujue Uislamu? Manake Uislamu dini ya watu wote, na ndio unaona sisi hatubagui mtu aina gani wala nani. Katika Uislamu hakuna aliye bora katika wanadamu, aliye bora ni huyu 49:13 Qur'an. 49:13 Qur'an. Hebu angalia Qur'an namna inavyoweka. Hatuwezi kusema ati mimi ni special kukuliko ama no, hakuna. Wala useme mtu mweupe au mweusi ndio special, hapana. Aliyekuwa special Mungu ametuambia ni moja tu. Anasema nani huyo?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Enyi watu, hakika tumekuumbeni nyote
Enyi watu, hakika tumeumbwa sisi wanadamu wote.
kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa,
Yaani sisi wanadamu wote tumetokana na Adam na Hawa. Malizia.
na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali
Yaani tumefanyiwa mataifa na makabila mbalimbali. Utapata kuna Msapere, kuna Mluya, kuna nani, makabila mbalimbali.
ili mjuane tu basi, sio mkejeliane.
Yaani mnajuana, sio una kejeli ati unasema ile kabila haifai. Wewe kwani ndio uliyoiumba? Aliyeumba ni Mungu. Malizia.
Hakika Mwenyezi Mungu ni yule hakika heshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu
Hakika yule mwenye heshima mbele ya wanadamu kwa Mwenyezi Mungu
ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyie.
ni yule mcha Mungu zaidi, ndio anakuwa bora. Unaona? Sio rangi yako, sio uzuri wako, sio ukubwa wako, sio udogo wako. Aliye mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu, aliye bora ni yule ambaye anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi, huyo ndio bora. Para vizuri eh? So zote tunakuanga the same wanadamu, lakini aliye bora ni yule mcha Mungu zaidi. Sasa swali gani ungetaka kujiuliza kuhusiana na Uislamu?
Kuhusiana na Uislamu
Muhammad unamjua nini? Maswali gani unataka?
sitakuuliza juu mimi ni Mkristo. Sasa unajua Ukristo na Kiislamu hatuwezi ingiana Kikristo, lakini venye nimesikia ya masoma
Naam.
na bado iko siku ingine nilikuwa nimesikia hapa, mlikuwa mchukua pasta hapa, mkachukua mkaanza kumuuliza maswali na nikaona yenyewe wenye ile maswali mnauliza hata yeye alikuwa na shindo ingine na ingine.
Mchungaji, unajua hapa hawawezi sana kwa sababu yale mambo ambayo wachungaji wanafanya ni tofauti na yale vitabu vinavyosema. Kama wewe sasa wamekuburuta wamekupeleka kule, wewe usaielezwa Yesu ambaye mnasinda mkimtaja Yesu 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 alikuwa ni Muislamu, unamjua, unajua hivyo
Mimi niko najua nilisikia alikuwa ni Muislamu,
alikuwa Muislamu, na hiyo haipingiki, iko katika vitabu. Ukitaka Biblia iko, Qur'ani iko. Nabii Isa ibn Maryam alikuwa ni Muislamu. Muhammad ndio mtume ametumwa kwako, ametumwa kwa watu wote. Uislamu ndio dini ya watu wote ambao haibagui. Sasa kinachokuzuia sana usiwe Muislamu nini? Ni mchungaji anayekuzuia au nini?
na mimi nauliza sasa, Ukristo na Uislamu ziko tofauti aje?
Tofauti ya Ukristo na Uislamu ni kama mbingu na ardhi, yaani ziko utofauti mkubwa sana. Kwa nini? Kwanza ni kwa sababu hii Qur'ani 3:19. Kristo na Uislamu tofauti kubwa ni kama mbingu na ardhi. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante, mpe vitu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka. Kwanza tunaambiwa dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na Mungu ameleta dini moja, hajaleta dini mbili duniani. So dini ambayo Mungu ameleta ni dini ya Uislamu, amepatia wanadamu wawe Waislamu. Sasa Ukristo tofauti yake na Uislamu ni kwa sababu Qur'ani 5:15, baba mpe vitu polepole huyu kaka aelewe. Uislamu ni dini aliyotupendelea Mwenyezi Mungu ametupa. Sasa sikiza Ukristo naye inakuwa namna gani?
5:14.
5:14 nianzia hapo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Kumbe Ukristo ilikuwa ni movement ya watu waliojiita Wakristo. Sasa nyinyi mlikaa watu wakajiita Wakristo, na ndio unaona pia nyinyi katika Ukristo hamsikizani.
Katoliki wana ibada yao tofauti, ukienda PAG wana ibada yao tofauti, ukienda Sabato wana ibada yao tofauti. Kila mtu ana vision yake kivyake. Ukienda mambo ya ubatizo, Katoliki wana ubatizo wao kivyao, hao wengine kivyao. Yaani kila mtu anachukua na version yake anavyotaka, kwa sababu ni nyinyi mliojiita. Kisha Ukristo ulianzia katika sehemu inaitwa Antioch.
Mbona sasa juu umesema Catholic wako na ubatizo wake na PG wako na nini yake na kila kitu wako na nini yake. Hata nyinyi mko na ubatizo wenu?
Hapana, Waislamu hatuna kubatizwa, hatuna kuingiza watu kwa maji. Sisi Waislamu ukitamka maneno unakuwa uko safi. Leo tukikuchukua tukuweke kwa maji utapata limuni ya bure. Hatuwezi kwenda ati tukuweke kwa maji kwa jina la Baba, la Mwana, la tunakuingiza limuni ya bure kwa mwili. Kuna kibaridi. Kuwa Muislamu ni maneno peke yake, unatamka unakuwa safi katika mwili wa ndani. Mwili wa ndani unasafishwa na maneno ya Mungu. Mwili wa nje ndio unasafishwa na maji. Ndio unaona tukienda kwa choo tunatumia maji, tukienda kukula chakula tunaosha mdomo, tunaosha mikono, tukienda kulala manini unaoga mwili. Hii ni mwili ya nje tunatumia maji, lakini mwili ya ndani tunatumia maneno ya Mwenyezi Mungu. Watu wanakuwa safi huko ndani kwa sababu ya maneno ya Mwenyezi Mungu, na hayo maneno unayaamini kisha unayatamka. Ndio unaona sisi tunafanya hivyo, sio kwenda kukubatiza. Naweza kukubatiza labda hata mto wenyewe uko na crocodile, ukaja ukavurutwa na crocodile kala, manake itaona ni watu wanachezea chakula pale. Ubatizo hakuna vitu kama ubatizo, ni kitu ambacho kimeundwa kikaletewa mkapandikwa.
Hakuna tofauti na kuoga.
Wenda uoge, mwili yako ya nje inakuwa safi, maneno ya Mungu ndio inafanya mwili wa ndani inakuwa safi. So Uislamu ni very simple. Hakuna uzito katika Uislamu. Leo wewe ukifariki ukiwa Mkristo, lazima utafutiwe sanduku, utafutiwe tai, utafutiwe suti. Ndio unaona Mkristo ukifariki lazima mtaweka mchango hapa barabarani. Nampata? Mweke mchango, lazima mchange kwa sababu watu wanataka wapate sanduku, wapate nini. Alafu kuna watu wengine nao wanatoa 50, alafu anakuja anakula 150 huko kwa matanga. Wengine wanasema disco matanga. Yaani anapeleka hasara badala hata alete faida. Lakini Muislamu ukifariki, kitambaa ambayo inaitwa sanda, hata gharama yake ni shilingi 1000 hiyo kitambaa. Hata mtu yote anaweza jitolea kwa msikiti. Na ingine misikiti hiyo kitambaa iko inapeanwa free. Unafungwa na hiyo kitambaa, unapelekwa unazikwa. Hakuna kuzikwa na nguo, unazikwa na hiyo kitambaa, kwa sababu ukiwekwa kaburini hiyo kitambaa itaoza na hiyo mwili yako itaoza. Lakini wewe Mkristo lazima uvalizwe saa, uvalizwe suti, na ukiwa hai haujaivaa suti, hiyo ni haki.
Si haki.
Mbona wasikuletee suti saa hii uko hai kama wanakupenda?
Na simu iwekwe
Na simu mbona usipewe saa hii kama wanakupenda?
Kuchukia kuchukia.
Sasa wewe wanagosubiri ukifa tu unasikia ati yule ni ndugu yetu, lazima azikwe vizuri, lazima anunuliwe suti, na wakati uko hai hujai hata vaa hiyo suti.
Hata wakujangi.
Hata wakujangi kukuona, labda hata umekufa kwa ajili ya njaa.
na unakuja kupika huko kwenu
Hata wakujanga na magari hapo.
Sasa si unaona, ndio nakuambia Uislamu ni tofauti sana na Ukristo wenu. Yaani Uislamu haumpendi mtu wakati tu amekufa, ati ndio unakuja watu wanakuja wana nini, ati lazima avae saa, ati hiyo safari anaenda ni ndefu. Kwani huko kaburini unaangalia masaa? Yaani Uislamu ni very simple. Yaani Uislamu ndio dini Mwenyezi Mungu anatuwekea tena very simple, hakuna uzito. Wewe ukifariki unafungwa na kitambaa. Alafu mimi nashangaa nyie Wakristo, hata Biblia yenyewe hamuifuati. Hakuna mahali Biblia inasema ukifa uzikwe na sanduku, uzikwe na suti, uzikwe na tai na kiatu unapiga kiwi. Kwani unaenda shule? Hebu sikia inasemaje? 5:5 Matendo ya Mitume. Tumsaidie huyu kaketu.
au uwekwe friji.
Alafu unawekwa friji tena mwezi mzima. Friji ni ya kuweka mboga, kuweka nini, kuweka matunda, sio kuweka mwili ya binadamu. Mwili wa binadamu akifariki anapelekwa kaburini. Na wewe kwa sababu unaishi hapa kijiji Soweto, wewe unajua watu wakifariki hapa Muislamu tunamuoshea hapa msikitini, tunamchukua tunapeleka makaburini.
Unajua
Hakuna mambo ya kupeleka kwa mochari. Lakini yenyewe wewe unawekwa kwa mochari mwezi mzima, unachapwa na baridi kule, ati ndio utazikwa. Ama ni faida gani hapa mnapeleka watu kwa mochari? Kwani kuna faida gani mochari?
sasa nakwambia
Agoja kwanza, kwani kuna faida gani pale mochari?
hakuna.
Si mwisho mtazika. Sasa unaweka ya nini hiyo wakati yote? 5:5 Matendo ya Mitume, sikia Biblia inasema.
5:5 Matendo ya Mitume kwa wenye kuandika, mwalimu wangu.
Inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Asanti.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Asanti.
Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Hey. Ehe. Hey. Ala, kumbe hata Biblia inasema watu walipokuwa wanakufa walikuwa wanazikwa na kitambaa inaitwa Na nyinyi sanduku mlitoatoa wapi?
Sanda. Sijui sasa hii ndio sasa imekuja
Hii ni western, hii ni mambo ya kizungu kizungu mlileta.
ya mzungu.
Kuja kuweka mwili ati kwa sanduku. Tena sanduku yenyewe bei siku hizi, kwa sababu sanduku unasikia watu wananunua 100,000, 200,000, 300,000, unaona? Na kila familia hawatoshani, unaona? So ndio unaona nimekakwambia hapa kijiji kuna watu wakifariki, unaona mazishi yao inakuwa ni gharama kubwa kwa sababu hawana ile uwezo. Lakini alhamdulillah kwa Uislamu, mtu yoyote awe tajiri awe maskini, akifariki ni hiyo kitambaa anazikwa nayo. So kinachokuzuia sasa kujiunga katika Uislamu nini?
Ninazuia.
Ile kitu ina obstacle iko wapi? Wapi unakwama kwa kuwa Muislamu? Kama ndugu yako Muislamu, manake wewe sasa hata utafunzwa polepole.
Mimi kenye nasema ndio ndugu yangu ni Muislamu, lakini
Sasa wewe kinachokuzuia wewe, achana ndugu yako, yeye ameamua uamuzi mzuri, amekuwa Muislamu, ameokoa nafsi yake na moto wa jehanamu. Wewe obstacle inayokuzuia kuwa Muislamu nini? Au swali gani na unaona hii ndio inanizuia nisiwe Muislamu? Au kule kanisani kuna kakibarua umepewa?
mimi ni nabii.
Yaani wewe ni nabii. So wewe ndio nabii wa Kristo.
Mimi sijakataa.
Wewe ndio nabii.
Mimi si nabii ati ya Kristo mimi
Ni mnabii. Yeah, pole sana. Wewe kama ni nabii utakuwa nabii feki. Nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio mtume wa mwisho. Hao wengine wote unaona feki. Ni kutafuta wanatafuta unga hao wengine. Nabii wa mwisho anaitwa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ndio alitumwa kwa ajili ya walimwengu wote na ndio nabii wa mwisho. 33:40 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey. Hey.
Muhammadi sallallahu alaihi wasallam si baba yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Na yeye ndio mwisho wa mitume, baada yake hakuna mwingine. Ukisikia mtu amesema ni nabii, hakuna. Kuna mmoja alituambia dunia inaisha juzi juzi tu, tarehe 2 sijui ilikuwa ni mwezi wa 8, alituambia dunia inaisha. Sasa tuko mwezi wa 9 sasa, na alitudanganya, na yeye pia anajiita na mnabii. Urongo. Kuna mwingine ameambia watu wafunge pale Shakahola mpaka wamefariki, ati na yeye anasema nabii. Uongo. Ni watu wanawadanganya watu kuwaibia mali zao. So wewe sio nabii, wewe ni binadamu kama sisi. Hata mimi sio nabii, sawa eh? So karibu sana katika Uislamu. Uislamu njia yako. Mzee wangu namuona, nitie huyu kaka huyu. Salimia huyu kaka. Wananiita Salim. Wewe wananiita Salim.
Mimi wananiita Kennedy Kiptum.
Kennedy Kiptum.
Kiptum.
Asante sana. Muislamu au?
Mimi si Muislamu, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, asante sana. Sisi ni Waislamu, tumekuwa kwa msikiti, tukasema tuzungumze na Wakristo huku nje, hatuwaone wakija kwa msikiti, tunashangaa mbona hawaji wakati manabii wote Waislamu. Swali gani ungekuwa nayo ya kuwauliza Waislamu?
Mimi ningependa kuuliza swali kwa sababu sisi Wakristo utatupata kwanza, venye nimesikiza ati wanasema tunafanya shughuli mingi about mufu akilala. So swali langu ni je, kwa nini sasa, kwa nini sisi kwa nini wanasema tunaenda mochari? Kwanza mochari ilikuja kwa sababu ya nini?
Mochari ni biashara ililetwa na watu waliokuwa wanataka kutengeneza pesa, wakatengeneza kifriji hivi, wao wanaweka tu watu pale. Lakini mochari hakuna kitabu inayosapoti kuwe na mochari. Mtu akifariki anapelekwa anazikwa tangu zamani, na ndio ilikuwa desturi ya manabii. Wamefunza watu, mtu akifariki anachukuliwa anazikwa. Na ndio unaona Waislamu hawapelekwi mochari isipokuwa kwa dharura. Dharura ni maana yake labda mtu amegongwa na gari hajajulikana, ndio anapelekwa mochari, au amepigwa risasi, unaona. Lakini mtu amefariki, mmejua amefariki, kumchukua kumpeleka mochari haijuzu katika Uislamu. Mnamchukua, mnamuosha, mnampeleka makaburini, anazikwa. Na Waislamu wakikaa katika any society, kunatengwa ardhi ambao ni sehemu makaburi ya Waislamu watakuwa anazikwa. Unaona, very simple, hakuna uzito.
Na hapo ndio tajiri anazikwa, ndio maskini anazikwa. Alafu mazishi ya Waislamu yote iko the same, ya maskini ya tajiri, wote wanafungwa na kitambaa inaitwa sanda. Yeah. So hii ingine ni biashara, kuweka mochari hizo ni biashara za watu tu wametengeneza. Kama vyenye wanafungua tu duka ya kuuza unga na nini, sasa wakaweka mochari kwa sababu na mtu wa mochari saa zingine ukipiga story naye anakuambia sasa hii biashara iko chini. Unajua anamaanisha nini?
Sijajua anamaanisha.
Anamaanisha watu hawafi. Kwa sababu watu wakikufa wengi ndio biashara yake inakuwa nzuri. Sasa kama watu hawafi wanakuambia biashara imekuwa mbaya.
So swali lingine mwalimu, ningependa kuuliza nimalize.
Leta.
Hii ndio hii kwa Ukristo ni wazungu walileta mahali hapa ama ilitokea zamani kuwa Ukristo? Kwa sababu wanasema wazungu walitoka kule kuleta Ukristo hapa. Hata nyinyi ni wazungu au ni?
Hapana. Kwanza Ukristo umeletwa na hawa 11:25 Matendo ya Mitume. Tumuonyeshe vizuri ndio asije akasema labda tunaongea nini mambo yetu. Wazungu walikuwa mamishonary, lakini wamechangia sana kufanya uchakachuaji katika haya mambo. Hebu angalia Biblia inasemaje. Matendo ya Mitume 11:25.
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu.
Asante, mpe vitu.
Kisha akatoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Asante.
Hata alipokwisha kumuona, akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Asante. Ukristo umeanzia hapa Antiokia. Antiokia ni mpaka ya Turki na Syria, ndio Ukristo umeanzia hapo juzi juzi tu, na umeletwa na kijana mmoja ambayo ni 4:15, kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Huyu kijana anaitwa Paulo na alikuwa ni Mrumi. So Warumi ndio baba na mama ya Ukristo, wao ndio waanzilishi ya Ukristo wakausambaza. Chini ya huyu kijana walikuwa wanamuita Dr. Paulo, alikuwa ni daktari wa kienyeji. Kijana mdogo, usikiza anasemaje?
Anasema kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi.
Asante. Kwa nini?
Maana mimi ndimi niliwazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Unasikia anasema yeye ndio baba yenu aliyewazaa katika Kristo. Sasa wazungu walitumika kuja kusambaza Ukristo kwa sababu ilikuwa ni the way of colonization ya kucolonize wa Afrika. Wazungu wenyewe hawaendi kanisani. Wao waliwacolonize wa Afrika ili waweze kujua wa Afrika watawashika namna gani. Kwa nini? Angalia walipokuja kama Kenya, waligawanya. Roman Catholic wanashika pande hii, PCA wanapewa pande yao wenye watashika. Sawa, Wasabato wanapewa pande yao watakayoshika. Leo ukienda katika hii mambo tumesema kaunti, utapata kaunti moja hiyo ni ya Wasabato ndio wameshika sana. Ukienda ingine utapata Roman Catholic ndio walishika, kwa sababu walipokuja Afrika waligawanya Afrika namna wanavyotaka. Kama Ukristo ingekuwa ni ukweli kabisa, wangekuja tu na dini moja tu. Kama ni Catholic basi wapatie watu Catholic moja, kama ni SDA wapatie moja. Mbona wakaja wakagawanya wakati Biblia walibeba moja? Na lengo lao ilikuwa kutuibia mashamba. Ndio wakaja hao mamissionary, wakati walikuja na hao colonization wakaiba mashamba yetu mengi sana. Yeye anakupa kitabu, yeye anabeba shamba. Tena anakuambia funga macho, ukifungua shamba ishaenda na wewe umekuwa ni nini. Lakini wazee wetu wengine wakajanjaruka, wakapigana nao Mau Mau, wakawafukuza na nini. Unaona? So na sisi Uislamu namna ilivyokuja Uislamu imeletwa na Mwenyezi Mungu. Sikiza Mungu anasemaje 5:3 Qur'an. Na ndio unaona Uislamu haijakuja kupindua katika mila za watu ambao walikuwa nazo, isipokuwa zile mila mbovu. Mpata vizuri eh? Yaani mila mbovu ambazo watu walikuwa nazo ndio Uislamu inapindua, lakini zile mila ambazo ni mila nzuri ya kumwamini Mungu ni mmoja, Mungu amekuja kuweka tik kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Sikiza inasemaje?
5:3 Al-Karim katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Asante.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Asante. Asante. Hey. Na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Unaona? So wakati Uislamu umekuja, Mungu mwenyewe katupendelea Uislamu uwe dini yetu. Kisha katika Uislamu mambo yote yakaja na mpangilio, sio sisi tunajipangilia. Kwa mfano wewe umeniambia ni Mkristo, si ndio?
Ndio.
Mkristo mnafunga namna gani? Hebu nieleze namna mnavyofunga Wakristo.
Kufunga kivipi? Kufunga wakati
Yaani kufunga, yani venye sisi tunafunga, kujinyima chakula, kujinyenyekeza, yani huwa mnafunga namna gani?
Kujinyima
Ratiba yenu iko namna gani? Sisi Waislamu tunafunga mwezi wa 9 ambao hatufungi huo tunafunga mwezi wa 9, tunafunga kitu inaitwa saumu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tangu uzaliwe hujaisikia tu Waislamu wamekufa kwa sababu wamejifunga? Hapana. Lakini Wakristo wamejaribu kufunga hapa Shakahola, wamefariki. Sasa Ukristo umefunzaje namna ya kufunga?
Lakini mwalimu, ningependa kujuza kitu kimoja. Kufunga sio tu kufunga umejinyima chakula, kwa sababu kuna watu ambao wanafuata mwenye Yesu wakati yenye alifunga siku 40.
Kuna Mkristo anafunga siku 40 dunia mzima
Kuna mtumishi mmoja alijaribu lakini alishindwa, akafariki.
akafariki. Sasa unaona? Na wale wamejaribu kufunga hapa Shakahola, nasikia walikuwa wanafunga siku 20 wanafariki, siku 15 wanafariki. So Mungu kuna ile mpangilio amepangilia wanadamu. Na Yesu unajua alikuwa Muislamu wewe?
Yesu niliona wakati yenye nilijaribu kuona ambayo wazungu walikuwa wanajaribu kuact, yani kuact filamu fulani. So nilimuona alikuwa anavaa kanzu.
Kanzu. Asante sana. Lakini unajua dini yake alikuwa ni Muislamu. Ndani ya Biblia inasema Yesu alikuwa Muislamu. Sasa isomewa na mchungaji.
Hapana, hapo sijasomea.
Mbona mchungaji hajakuonyesha? Kwani mbona anakuchukia? 4:16 Luka muonyeshe. Allah, Biblia inasema Yesu alikuwa Muislamu. Sasa mchungaji mbona anakuficha? Ah, hii mbaya sana. 4:16 baba muonyeshe.
4:16, mwalimu wangu. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante. Ala, kumbe Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi ya desturi. Maana yake nini? Nisaidie we msomi.
Desturi. Naweza sema desturi ni kitu kama, nasema vipi?
Desturi ni?
Desturi yani ni kama mambo yaliyopita.
Hapana. Desturi, ukisikia desturi ya huyu kijana wangu ni kwenda shule, maana yake ni kawaida yake. Kawaida yake kwenda shule. Kumbe kawaida ya Yesu ni kuingia katika sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi ni nini?
Labda mwalimu kanifunze sinagogi ni nini.
Hata mimi sijui, tuulize Biblia. Huku nyuma Biblia inasema sinagogi nini?
Oh, sinagogi.
Muonyeshe kabisa aone S.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Allah, kumbe sinagogi ni msikiti,
Msikiti wa Wayahudi.
na ni kawaida ya Yesu kwenda msikiti.
Msikitini.
Huyu Yesu atakuwa dini gani?
Islamu.
Na wewe unafanya nini kanisani?
Kanisani nilienda kule. Na kanisani kwanza, kanisani ni mimi mwenyewe. Unajua roho yangu ndo kanisa.
Oh, wewe ndio kanisa.
Mimi ndio wa kwanza kanisani. Kule ni jengo tu, nimeenda kujiunga na wenzangu, yani kusikia neno la Mungu, labda jinsi ambavyo mlivyo mahali hapa kufundisha watu hapa na pale. So mimi naenda mahali pale
Asante. Lakini Yesu katika jengo alikuwa anaenda jengo ambayo inaitwa msikiti.
Msikiti.
So na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. So tukijifunza kwa Yesu, mimi na wewe tutaenda msikiti.
Kwenda msikiti.
Tukienda msikiti kama Yesu, tutakuwa sisi dini gani? Hii microphone mbona ifanye? Tukienda msikitini kama Yesu alivyokuwa akienda msikitini, na Muhammad akaenda msikitini, Musa akaenda msikitini, Yesu akawafuata akaenda msikitini, tutakuwa dini gani?
Kwa Waislamu.
Na kinachokuzuia kuwa Muislamu nini?
Kama Yesu.
Hakuna kinachonizuia.
Sikiza zawadi Biblia inasema nikupe zawadi gani? 3:11, tuone kama huyu anaiamini Biblia.
Luka
Muonyeshe 3:11 Luka. Pole pole tumpe zawadi.
3:11 inasema, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ala, Biblia inasema nikiwa na kanzu mbili nikupe ngapi? Moja.
Moja.
Sasa mimi niko na kanzu 5 na ziko hapa hapa nimekuja nazo. Sasa unasemaje tufuate Biblia nikupe kanzu? Na nikikupa kanzu ukavaa ukapita hapa Soweto ukiwa umevaa kanzu vyenye nimevaa, watu wa Soweto wakakuona umevaa kanzu, watadhani wewe ni Muislamu.
So Biblia pia inakufunza uwe Muislamu.
Muislamu.
Sasa mbona unakataa?
Mwalimu, si eti nimekataa,
Au kwa unajua?
lakini sikuwa naelewa. So nimeelewa sasa mbinu ipi ya kuwa Muislamu, kwa sababu nimefuata andiko naye imeongea maneno ya ukweli. So ni mimi mwenyewe nitatafakari alafu nije mwenyewe.
Asante, utatafakari uje mwenyewe. Asante sana. Na kule sisi hapa msikitini tunaongozwa na watu wanaitwa imamu. Unasikianga imamu?
Sijasikia.
Tunaongozwa na watu wanaitwa imamu ama sheikh. Unapata eh? Kule kanisani mnaongozwa na watu wanaitwaje?
Mchungaji.
Wachungaji. Tuulize Biblia wachungaji nao Biblia inasemaje? 56 Yeremia. Sasa Biblia inasemaje kuhusiana na hawa wachungaji wako? Pole pole tu.
Inasema mwalimu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Asante. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Wachungaji wao wamewapoteza.
Ala, kumbe wewe hauna shida, aliyekupoteza ni mchungaji.
Mchungaji.
Na bado unamfanya awe kiongozi wa
Kiongozi wangu,
aendelee kukupotea.
Kunipotesha.
Uko tayari kupotezwa?
Siko tayari.
Asante. Kama huko tayari jiunge uwe Muislamu, nafasi iko. Muhammad Hussein msikia mahali popote?
Muhammad nilimsikia ni mtume.
Ulisikia ni mtume? Ulijua ni mtume wako?
Sikujua ni mtume wangu.
21:107 Qur'ani. Pole kwa kama hukusikia ni mtume wako. Mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote ni huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 21:107 Qur'ani. Muonyeshe tu pole pole. Manake huyu unaona amepotezwa na wachungaji, sio kupenda kwake, is an innocent inheritor, sio kupenda kwake. Ehe.
Kwenye kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu na ni kiboko kwa wale walioasi sheria za Mwenyezi Mungu.
Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Fafanusi.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote, watu weusi, watu weupe, kila binadamu wametumiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio unaona wewe hauwezi kuwa mfuasi wa Yesu, wewe hauwezi kuwa mfuasi wa Isa ibn Maryam. Unajua kwa nini?
Sijaelewa mwalimu, nifundishe.
Yesu alioa?
Biblia ikutuambia Yesu alioa.
Wewe unaoa?
Mimi nina mke.
Sasa wewe ulioaje wakati kiongozi wako hajaoa? Na Yesu amesema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Sisi tunaoa, Muhammad alioa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha namna ya kuoa. Sasa nyinyi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hamtaki kumfuata kiukweli, mnamfuata kwa sababu hata Paulo alipokuja, Paulo hakuoa. Paulo anasema kuoa kwanza apigii debe kuoa, lakini nyinyi Wakristo wote mnaoa. Kwa nini? Nyinyi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni venye tu hujakubali, hujakuja kama Muislamu. Una swali lingine?
Sina swali lingine mwalimu.
So tunakukaribisha katika kuwa Muislamu. Wewe unaamini Mungu ana mtoto? Kule kanisani mnafundishwaje? Yesu ni nani haswa?
Yesu. Mungu hana mtoto. Mimi hilo ndo kitu najua mwalimu, Mungu hana mtoto. Unajua?
Mashaallah, hiyo ndio imani ya Kiislamu. Mungu hana mtoto. Tunamsema ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyo ndio Mungu wa ukweli. So karibu sana katika Uislamu. Unaweza kuwa Muislamu au bado?
Mwalimu, nitatafakari alafu nitakuja mwenyewe.
Inshallah. Nafasi iko, wewe ukitafakari njoo, ukitukosa njoo tu kwa msikiti, sema nataka kuwa Muislamu, pata Muislamu yote atakupeleka kwa shekhe na utasilimu. Yaani Uislamu very simple, sawa eh? So karibu sana. Tunakupenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yetu bana, wewe unauza, tukusalimie tu kidogo dakika mbili kabla uondoke. Aya, mimi wananiita Salim.
Wananiita Salim mimi.
Mimi naitwa Kamande.
Kamande, Kamande mundu wa kuma mwena uriku? Kamande mundu wa kuma ku?
Murang'a County.
Murang'a County. Kwa Irungu Kang'ata. Asante sana. Murang'a tuko na msikiti pale Murang'a, tuko na msikiti Maragwa. Msikiti iko mingi. Makoyo, kuna msikiti pale Makoyo. Yaani msikiti iko nyingi mashallah. Murang'a mashallah, ajab sana. Uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu ama ungependa tu kujiunga na Uislamu? Kuwa Muislamu ni free, hakuna membership card ya 500, ni free. Na hakuna kubatizwa. Sasa kuna baridi, unaweza pata limonia. Ni free, ni maneno tu unakuwa Muislamu. Unaweza kuwa Muislamu au kuna kaswali kana kusumbua ungependa kuuliza kuhusu Uislamu?
Pengine nifikirie.
Ufikirie. So uko na swali ungependa kuuliza kuhusiana na Uislamu? Ujue, unajua mambo mengi labda hujajua, unataka kujua kuhusu Uislamu. Na wewe ni Mkristo haswa?
Eh.
Unaelekea kanisa gani?
Mimi ni wa Catholic.
Katholiki. Haya. Nasadiki, nasadiki, mina sadiki, nasadiki kwa Mungu Baba, mina ndio hiyo eh?
Ndio hiyo.
Hey, Katholiki. Asante sana. Sasa kule Katholiki kuna kitu inaitwa divai, si ndio?
Yes.
Ile divai ni juisi ama ni pombe?
Hiyo inakuwa ni pombe.
Inakuanga ni pombe. Na sasa kanisani mkikunywa pombe, watu klabu watakunywa nini? Kanisa ya Mungu mkianza kunywa pombe, watu katika klabu watakuwa wanakunywa nini?
Zitakuwa imeisha.
Si unaona ni makosa? 10:8 Walawi. Tuulize Mungu kama watu wanafaa kunywa divai. Kunywa divai ni makosa. Yaani wewe unakunywa pombe katika nyumba ya Mungu ni makosa. 10:8 Walawi. Muonyeshe hiyo divai.
Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia,
Mungu akanena na Haruni na kumwambia,
usinywe divai,
usikunywe divai. Angalia, Mungu anakataza watu wasikunywe divai, lakini nyinyi mnapeleka hiyo divai mnakunywa. Mungu anasema msinywe divai. Malizia.
wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe.
Wala kileo chochote Yaani Mungu alikataza watu wasikunywe divai. Kwa nini Mungu alikataza watu wasikunywe divai? Kwa sababu divai ni pombe. 9:20 Mwanzo. Divai ni pombe. Na pombe ukianza kunywa na uko nyumba ya Mungu makosa. So Nuhu
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Kumbe divai inalewesha. Sasa na Mungu anakataza ulevi. Sasa wewe unaendelea kunywa divai na unasema uko katika nyumba ya Mungu, na Mungu katika hiyo kitabu yako anasema usinywe divai. Alafu pale Katholiki kuna sanamu ama hakuna siku hizi?
Iko.
Iko sanamu. Asikiza Mungu anasemaje 20:1 Kutoka. Yaani wewe unaenda kinyume na vitabu kabisa. 20:1 Kutoka. Lakini wewe ni innocent. Wewe siwezi kukulaumu mzee wangu. Wewe ni innocent inheritor. Haujui, wale walikubandika tu. Sikiza inasemaje 20:1.
Inasema mwalimu wangu, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Asante.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Rudia ndio asikie vizuri.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Kumbe Mungu amekataza watu wasifanye sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Lakini wewe Mkatoliki ukaambia Mungu, wewe Mungu hujui mimi nachonga sana Ukachonga sanamu ya Mariamu na ingine ya ye, Ukaenda kinyume na Biblia.
sanamu. Yes.
Mbona ulifanya hivyo? Na unaenda kwa hiyo nyumba. Mungu anasemaje ukiona nyumba kuna sanamu? 10:14 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wewe unafaa utoroke huko. Hapa kwa msikiti ukiingia hakuna picha yoyote. Hakuna picha yoyote hapa kwa msikiti. Msikiti ndio huo huko Meru, uko hapa karibu. Ukiingia hakuna picha yoyote, hakuna sanamu yoyote. Na Mungu amekataza usiweke sanamu. Nyinyi mnaweka. Sasa ukipata nyumba ina sanamu, Mungu anasema ufanyeje? 10:14 Wakorinto wa kwanza.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Kwa ajili ya hayo, So unaambiwa ukiona nyumba kunafanywa ibada ya sanamu ukimbie. So wewe unafaa ukimbie kutoka Katholiki.
Katoliki.
Sasa ukikimbia kutoka Katoliki utaenda wapi?
Sitakuja hapa.
Utakuja msikitini. So nafasi iko, usiende mahali kuna sanamu. Ni makosa sana kuabudu nyumba iko na sanamu. Mungu amekataza sanamu. Kuabudu mahali kuna sanamu ni makosa sana. Sasa wewe ni innocent huko unajua. Saa hii umejua, ukiendelea hivyo ndio utaenda kuchomwa. Usiabudu mahali kuna sanamu. Mungu amekataza masanamu. So tunakukaribisha katika Uislamu. Uislamu ndio dini yako. Muhammad ndio mtume wako. Allah ndio Mungu wako. Tunaabudu Mungu mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Wewe ukiona Mungu amezaa maana yake atazeeka, mtoto arithi. Lakini Mungu hazeeki, Mungu hafi, Mungu hahitaji msaada wowote. Tunamwabudu huyo Mungu mmoja peke yake. So tunakukaribisha kuwa Muislamu. Una swali nyingine? Una swali nyingine? So nafasi iko wakati wote. Wewe ukitaka kuwa Muislamu, msikiti uko hapa, nafasi iko, wewe unakuja unasema na sio lazima hii msikiti, popote ukiona msikiti unaenda unaingia, kwa sababu sisi Waislamu uzuri wetu misikiti yote tunaingia. Si ati msikiti mmoja ndio tumejiwekea.
Sasa.
Sawa? Karibu sana. Karibu brother. Nafasi ya kwako. Wewe utauliza tu. Wewe kwanza tulia, tumpate huyu kidogo. Karibu brother. So karibu sana mzee wangu. Karibu hapa. Nafasi ni yako. Nafasi ni yako, nataka nikupate vizuri. Masikio yangu, angalia pande hii tu nikupate vizuri.
Swali langu ni moja.
Mimi wananiita Salim.
Nami naitwa Thomas.
Thomas. Asante sana.
Na ni believer.
Na ni believer, yani maana yake Thomas muumini.
Hawezi amini pasipoona.
Oh, asipoona. Asante sana. Mimi wananiita Salim Muislamu. We Thomas dini gani hivi?
Mimi sina dini.
Yaani we Thomas huna dini yote. Yaani wewe unaishi tu bila dini yote.
Mimi naishi tu ni binadamu tu.
Bila dini yote. Asante. Ainjika swali.
Swali langu ni moja.
Leta.
Mnasema Yesu, haya mnasema Mungu hana, umesema Mungu azai azaliwi alikuwa hapo.
Kabisa.
Sasa Yesu ni mwana wa nani?
Swali nzuri sana nauliza. Mungu hazai. Hivi huyu Yesu ni mwana wa nani? Shika Qur'ani. Huyu Yesu atakuwa ni mwana wa nani? Swali nzuri sana ameuliza. Qur'ani 3:45. Yesu mwana wa nani? Mbona isajibiwa kitambo? Sikiza, Yesu mwana wa nani?
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Akumbukeni waliposema malaika, Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Asante. Hey. Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Rudia asikie ni mwana wa nani?
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Yesu ni mtoto wa Mariamu, anaitwa Isa ibn Maryam. Yesu mtoto wa Mariamu, kwa sababu Mungu hazai wala hazaliwi, na Mariamu sio Mungu. So Yesu ni mtoto wa Mariamu.
Sasa Mariamu ni nani?
Mariamu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu na ni mtoto wa mzee Imran. Babake Mariamu anaitwa mzee Imran. Alizaa Yesu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, vyenye wewe ulizaliwa na mamako na babako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio uwezo wa wazazi. Tulia, nitakuja kwako, sio tumemalizana. Nasikia vizuri eh?
Sijasikia vizuri, nauliza swali.
Leta.
Umesema Yesu ni mwana wa Mariamu.
Kabisa.
Huyu Mariamu ni nani?
Mariamu. Qur'ani 3:33. Tuanzie hapo tujue Mariamu ni
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani baba yake Musa na Imrani baba yake aliye baba yake Mariamu.
Mariamu amezaliwa na mzee anaitwa mzee Imran. Ni mtoto wa wazazi wanaitwa mzee Imran. Ndio anaitwa Mariam binti Imran. Naye Yesu anaitwa Isa ibn Mariam. So babu ya Yesu anaitwa mzee Imran.
Babu ya Yesu.
Babu ya Yesu yani anaitwa mzee Imran.
Hiyo kitabu ulicho nacho kinasema nini?
Hichi ni kitabu cha Biblia kinasema hivi 6:3 kuhusu Mariamu.
Kuhusu huyo Mariamu. Kuhusu huyo Mariamu ni nani? Hiyo ila wewe unaniambia sijaelewa.
Biblia haikusema kuhusu Mariamu. Biblia
Swali hii ndio naamini kama ni Biblia takatifu kuhusu Mungu.
Unaiamini?
Biblia kwa nini Biblia haikutaja Mariamu? Ilisahau, lakini ilitaja Yesu ni mtoto wa nani?
Kama
6:3.
Unaiamini na huna dini umesema?
ilisahau,
Na uliniambia una dini, utaiamini namna gani? 6:3 Marko. Inasemaje? Muonyeshe, ilitaja hivi 6:3 Marko.
Oh, 6:3 Marko, mwalimu wangu. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Ala, kumbe Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mariamu.
Ni Mariamu ndiyo. Biblia inasema mmesahau Mariamu hakuwa. Mariamu ni nani?
Na Biblia haijaelezea. Imeelezea tu Yesu.
Hiyo imetosha.
Najua sasa Qur'ani ni kitabu kilichotoka kwake Mungu, kinaelezea kila jambo. Sasa wewe karibia hapa, usiondoke. Wewe umeniambia huna dini kwanza.
Mimi sina dini, lakini ukiniambia haiko kwa hiki kitabu, sijaelewa hiki kitabu bado.
Ndio nimekueleza. Haiko. Iko kwa hii, iko kwa hii. Sasa inakuwaje?
Sasa mimi nangoja kujua kitabu kweli ni kipi.
Ngoja Asante.
Pasipo juu hiki si kitabu na hiki sio kitabu, mimi ni niko hapa katikati,
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe uko hapa katikati.
sielewi ni gani.
Mbona unasema unaamini hichi Biblia wakati wewe sio Mkristo?
Mimi sio Mkristo, mimi sio Muislamu.
Na umesemaje na wewe sio Muislamu? Uliaminije Biblia ukakataa kuamini Qur'an?
Mbona zote mbili zisiwe pamoja?
Sio, ni Biblia iko kando, Qur'an iko kando. Mimi nimekushangaa ukisema unaamini Biblia wakati wewe sio Mkristo.
Sawa. Haya,
Ama wewe ni Mkristo tu umejificha katika shamba ya njugu.
mimi sielewi dini,
Na mgongo unaonekana.
Unaendanga kanisa gani? Ama uliacha kwenda kanisa?
sijai thubutu kwenda kanisa. Mimi nilikuwa haya, niko na miaka 40 na sijai thubutu kwenda kanisa lolote.
Yaani miaka yako yote hujaienda kanisa.
Sasa nikikuuliza, mimi sijui ni kanisa gani mnaendelea kuhubiria.
Yaani 40 years na hujaienda kanisa. Tunakuhubiria ukuwe Muislamu, msikiti wote ukiupata unaingia. Na unaona msikiti mashallah very very neat, yani safi kabisa. Ukifika unaingia msikiti tena bila kuulizwa na yeyote. Unaenda kumwabudu Allah Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, nafasi iko. Na tunakukaribisha. Tena hakuna membership card ati lazima utoe 500 uwe member wa msikiti, hakuna.
Ndani hakuna meza wala
Hakuna meza wala viti. Kitu unaweka kwako nyumbani, hapa unakuja unaabudu Mungu, unaondoka unaenda zako. Nafasi iko. Brother, nikusalimie pia. Salamu za Mungu. Nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sisi wote wa Kenya bana. Muislamu eh?
Ah,
Unajua nimeona sunna sasa nikaona ni Muislamu.
una sura
Mimi wananiita Salim.
mie bado.
Wewe wanakuita nani?
Naitwa Munika.
Monica?
Munika
Monica sio jina ya kike ama namna gani?
inaandikwa
sio jina ya kike, ni jina ya kiume.
Oh, ni jina ya kiume?
Munika, Munika.
U sio O.
Mu
Oh, sio Monica.
O.
Munika mu.
Oh, ni Munika. Ajabu sana. Mimi Muislamu, wewe umesema dini gani?
Mie kwa sasa naamini kuna Mungu, lakini sasa siendi, si wa dini yote, si wa dini.
Hata wewe sio wa dini yoyote.
Ehe.
Sasa unasemaje basi tukukaribishe uwe Muislamu kama una dini yoyote? Ni makosa kuishi hivyo bila dini. Sasa Mungu anatuambiaje? 3:85 Qur'an. Sisi tunakaribisha uwe Muislamu. Tena for free. Hakuna membership card, hakuna nini. Alafu ukisilimu hapa Soweto, si ati ukienda Kayole hutaingia msikiti ya Kayole, unaingia. Ukitoka hapo Kayole uende town, unaingia msikiti ya town.
Ukienda Ulaya.
Ukienda Ulaya unaingia msikiti ya Ulaya. Ukienda Kakamega unaingia msikiti ya Kakamega. Ukienda Kisumu unaingia msikiti ya Kisumu. Yaani misikiti yote nini yayo ni moja. Sio kama kanisa hapo ukiokoka na PAG ukienda Kisumu kama hakuna PAG huwezi ingia Katoliki. Utatafuta PAG mpaka kwa map. Lakini sisi ukienda tu upate msikiti, Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaingia. Sikiza inasemaje?
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante baba.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na yeyote anayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
asante. Yaani Mungu anasema ukitafuta dini nyingine ambayo si ya Uislamu, Mungu hataikubali, kwa sababu Mungu ni mmoja na ameleta dini moja ambayo ni ya Uislamu. Na angalia, Mungu amekupitisha hapa ili ujue hii kuwa dini ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na ukifa kama wewe sio Muislamu, kuna hasara huko mbele. Sisi hatukuambia tutakupeleka motoni kwa sababu hatujui mwisho wako utakuwa namna gani. Unaweza ukasilimu na ukawa the best. Unaona? Lakini ukifa hali ya kuwa si Muislamu, Mungu anatuambia ataenda kukuadhibu kwa sababu umekataa kufuata haki aliyoleta kwa wanadamu. Na kuwa Muislamu si uzito, ni kutamka maneno mawili: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Yaani unakubali Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu na kuwa Muislamu. Very simple. Unaanza kuabudu mara 5 kwa siku. Alafu kitu mandatory katika Uislamu ni kusoma.
Kwa sababu Uislamu sio kupelekwa kama kondoo, tumie hiyo neno. Ati tuende hivi unaenda, tuende rudi, hapana. Uislamu ni mandatory. Ukiwa Muislamu usome, ujue nini unachokiabudu, ujue Mungu anataka nini kwako na wewe unahitaji nini kwa Mungu. Yaani lazima usome Uislamu. That's why unaona kumislead Waislamu inakuwa ni very hard. Lakini misleading Christianity very easy because they normally don't lead, most of them, not all of them.
So ningependa niulize,
Leta sasa maswali.
Mungu ni mmoja wa Waislamu na Wakristo, ni mmoja.
Mungu sio mmoja, Waislamu na Wakristo sio Mungu mmoja, lakini Mungu aliyeumba watu wote ni Mungu mmoja, na Mungu ambao Waislamu wanaabudu ni ule Mungu aliyeumba watu wote. Kwa sababu Wakristo wanaabudu Mungu ambaye yuko na mtoto, sisi tunaabudu Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu ambaye amezaa, kesho yake atazeeka ama atakufa. Sisi Mungu wetu hafi. Unaona, hana mtoto, hahitaji mtoto. Mtoto wa kazi gani? Mungu anahitaji mtoto wa kazi gani? Amsaidie na nini? Mimi ndio nahitaji mtoto na wewe unahitaji mtoto. Kesho nitakufa, mtoto atarithi mali yangu. Mungu hafi, anahitaji mtoto wa kazi gani? Surah Ankabut 29:46 Quran. Mpe vitu asikie. Yaani ukija kwa Islamu unapata elimu yenyewe. Hatuabudu Mungu mmoja. Unaona? Kwa sababu Mungu tunamwabudu tunapeleka uso chini. Nyinyi mkiabudu mnaketi kwa viti. Naona very very different. Sikiza.
29.
46 Quran.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Safiri hizo nyanja aone.
Wala msibishane na watu waliopewa kitabu la kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yale mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu nafsi, waliodhulumu miongoni mwao. Nasemeni tunaamini iliyoteremshwa kwetu na iliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Hey. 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 Unasikia, Mungu aliyekuumba wewe na Mungu aliyeniumba mimi, Mungu ni mmoja. Lakini Mungu wanaoabudu wa Kristo na Mungu wanaoabudu Waislamu sio Mungu mmoja. Si tunaabudu Mungu muumbaji, Wakristo wanaabudu Mungu mzazi, wanasema Mungu alizaa Yesu.
So yule Mungu wa Wakristo bado ndio Allah na huyu Mungu wa wenyu bado ndio Allah.
Mungu aliyeumba watu wote ndio Allah, lakini ibada nyinyi mnaabudu Mungu tofauti.
So Mungu wa wale ni yupi na wenyu ni Allah na wa wale ni yupi?
Ndio Allah.
Mungu yupi?
Wakristo haya, Warumi
7:20.
1:20, muonyeshe asikie. Walijua kabisa, waliacha kuabudu Mungu wa kweli.
1:20 kwa wenye kuandika.
Biblia hiyo inasema.
Inasema mwalimu wangu, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uwezo wa milele na uungu wake, hata wasiye na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu
Asante, asante, asante. Hey. Ala, Biblia inasema Wakristo mlipomjua Mungu hamkutukuza kama ndiye Mungu. Malizia.
wala kumshukuru,
Wala hamkushukuru Mungu.
bali walipotea katika uzushi wao
Walipotea katika uzushi wao.
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Teremka. Asanti. Hey. Mkabadilisha utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa sura ya binadamu ambao wako na uharibifu. Sura gani ya huyu binadamu iliyobadilikwa ikawa Mungu? Mkasema anastahili kuabudiwa, anastahili nani mnasemanga?
Wanasema Yesu.
Yesu. Na Yesu hafai kuabudiwa, anayefaa kuabudiwa ni Mungu. So nyinyi mnaabudu Yesu badala muabudu Mungu, na ndio unaona mnaimba huku anastahili kuabudiwa, anastahili.
So yule Yesu,
Yesu ni kiumbe, sio Mungu. Sasa mkamwacha Mungu mkabadilisha kwa kiumbe.
so yule Yesu ndiye mwana wa Mungu ama Yesu ndiye nani?
Mungu hazai, so Mungu hana mtoto.
Yule Yesu mwenyewe ndiye nani?
Yesu ni kiumbe cha Mungu.
Ni nabii, ni mwana wa Mungu ama ni mtume ama ni yupi?
Asanti. Yesu ni nani haswa? Nini yake? 3:1 kitabu cha Waebrania. Nyinyi ndio mlibadilisha mkakataa kuabudu Mungu mkaabudu viumbe. 3:1 Waebrania. Sikiza vitu. Yesu anataka kujua nani? Kwa Biblia.
3:1 mwalimu wangu inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni,
Waebrania. Sasa hawa ni wenye kushiriki mwito wa mbinguni.
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu
Sikiza, mtafakarini sana kuhani na mtume mkuu. Huyu mtume anaitwa nani?
Wa maungamo yetu Yesu.
Ala, kumbe Yesu ni mtume wa nani?
Mtume wa Mungu.
Sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. 17:3 Yohana.
Lakini kuna mwingine alinifungulia maandiko akaniambia kupitia kwa huyu Yesu wewe uko unaweza enda mbinguni. Yaani ukimwamini Yesu unaweza lazima uamini Yesu ndio uamini ndio Mungu ukubalike mbinguni. Ni kweli ama?
Hiyo ni urongo mkubwa, alikudanganya. Yesu kwanza hatambui wa Afrika. Amewaweka kando.
Ni mzungu, ni Mwafrika ama ni mtu yupi?
Yesu amezaliwa katika hiyo lineage ya ukisema Wayahudi ni watoto wa Yakobo, ametokana na hiyo. Sasa yeye ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12, hakutumwa kwa Mwafrika. Nabii aliyetumwa kwa Afrika na watu wote anaitwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu ametumwa kwa kondoo waliopotea kabila 12 za Banu Israeli, wana wa Israeli. That's why ukienda Israeli hakuna kanisa, lakini ukienda Israeli kuna misikiti.
So huyu mtume si Allah, huyu mtume
Allah sio mtume, Allah ndio Mwenyezi Mungu.
Mtume Ahmed, Huyu mtume Ahmed alitumwa kwa, umesema alitumwa kwetu sisi sote.
Kabisa. Qur'ani 7:158. Muonyeshe tu vitu 7:158 Qur'ani. Aone Muhammad katumwa kwa ajili ya watu wote. Sasa wewe ukienda kwanza Myahudi akuangalie hivi, anakufukuza. Kwa sababu anajua wewe huingii katika hesabu yao, tena hesabu yao imewekwa seal na imemalizwa. Wewe hauko.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote, watu weusi, watu weupe, yeye ndio mtume wetu, tofauti na Yesu.
Oh, huyu ni mtume wa Allah.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah ni Mwenyezi Mungu.
Oh, so lakini yule Yesu pia alikuwa mtume.
Yesu ni mtume wa Allah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni Muislamu. Yesu ndugu yetu Muislamu, lakini katumwa, mission yake ni kwa wana wa Israeli. Ni kama mbunge, unapata kuna mbunge wa Embakasi North, kuna mbunge wa Embakasi Central, wote ni wabunge, lakini labda wewe uko hapa Soweto, mbunge wako ni fulani, sio huyo mwingine, lakini wote ni wabunge. Lakini akienda ana represent watu wa hiyo area yake. Sasa Yesu akienda kwa Mungu ana represent wale watu wa area yake, lakini Muhammad ana represent watu wote, mpaka wewe na mimi. Ndio katumwa kwa ajili yetu sisi zote, lakini wewe hakutambui.
Oh, sasa nikisha silimu ndio naanza madarasa immediately, ile mnaita Sunday school, ama una nini tu process ya kukua Muislamu umenielezea pale, una 1 2 3 hivyo. Yeah.
Yaani ukisilimu saa hii ukitamka shahada, jambo la pili ni sala, na hauwezi kusali kama haujui. So lazima usome. So Uislamu ni mandatory kusoma, uwe ni mzee uwe ni mtoto, kwa sababu katika Uislamu tunahitaji watu wanaofahamu chenye wanaabudu. Unaona? So sio unaweza brainwashiwa na yeyote, kwa sababu mtu anakubrainwash kwa sababu hujasoma, lakini ukiwa umesoma utamuuliza hili jambo unaniambia umelitoa kitabu gani? Unaona? So Uislamu umeweka mandatory kusoma. So ukisilimu lazima kusoma, ujicommit. Na kusoma kwa watu wazima sio kama watoto. Sisi hatuendi Sunday school ama nini, hapana. Ni kama unatokea kazi saa 11 unaongea na imamu, ikifika saa 1 mpaka saa 2, 1 hour unafunzwa na ni free. 1 hour peke yake kila siku. 1 hour ukifunzwa, ikimalizika miezi 3 unajua kuisoma Qur'an na unajua Uislamu wako. So hata ukiwa peke yako unaweza ukasali, ukiwa peke yako unajua sheria za Uislamu zinasema hivi na hivi.
Oh, so nasikianga pale sijui kuna imam, sijui kuna, umesema kuna gani nyingine?
Kwa msikiti.
Kuna imam, kuna shehe, tofauti inaweza kuwa ipi?
Shekhe inatumika kwa mzee. Mzee anaweza itwa shekhe na nini, na pia inatumika kwa maulama. Unaona? Maulama saa zingine wanaitwa mashekhe, unaona? Na mtu tajiri sana utasikia pia anaitwa shekhe, unaona? So ni jina ambayo inatumika, lakini kiongozi wa msikiti anaitwa imamu.
Oh, yule Huwa na
Imamu. Allahu Akbar, huyo ni muadhin.
Sasa ni mwadhini.
Kuna mtu anaitwa muadhin, kazi yake ni kuwaita watu waje katika sala. Ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar ni kusema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illallah, hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, ni kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayya la sala, hayya la fala, njooni katika kusali, njooni katika kufaulu. Unaona? So ule anawaita watu waje katika kufaulu, waje katika kusali. So sio kuimba anaimbanga, hapana, ni kuwaita watu. So ukisikia hiyo sauti unajua vizuri sana anawaita watu waje katika kheri. So Uislamu very simple, na ndio inakwambia lazima usome ndio you understand.
Swali nyingine, kwa nini mle msikitini huwa wanaketi chini alafu kuna vile huwa wana fold miguu alafu huwa wanaacha viatu nje, lakini kanisani kuna viti, kuna carpet, tofauti inakuanga ipi?
Leta. Tofauti ni moja. Katika Uislamu tunaacha viatu nje, lakini tunaingia na akili yetu. Sawa eh? Akili hatuachi nje. Lakini kanisani naona watu mnaacha akili nje, mnaingia na viatu. Kwa sababu chochote mnaambiwa na mchungaji ndiyo, akisema ndiyo. Lakini katika msikiti imamu akiteleza, waumini wanamkosoa mpaka katika sala. Akikosea katika aya, muumini anamrekebisha, alafu anarejea, anaendelea kuswalisha. Napata vizuri, kwa sababu pia huyu muumini amesoma dini, anaifahamu. Lakini kanisani aliyesoma ni mchungaji, anakuambia hauwezi kuijua Biblia kwa sababu huna Roho Mtakatifu.
Una Roho Mtakatifu.
Somebody say hallelujah. Yeye peke yake ndiye ana Roho Mtakatifu na ndiye anavuna nyinyi wote. Lakini kwa Uislamu hakuna mchezo kama hiyo. Kila mtu amesoma. Ukiona watu wakiingia hapa msikitini wengi ni wasomi.
So pale hakuna Roho Mtakatifu msikitini.
Hiyo mambo ya kusema ati na Roho Mtakatifu utakula kiboko, kwa sababu hiyo ni ya kuibia watu bure. Hiyo ni janja na janja ule.
Qurani hiyo Roho Mtakatifu pia haijatajwa,
Roho Mtakatifu iko 16 105 102, muonyeshe iko Roho Mtakatifu yuko. Lakini sio ile mtu anasema nina roho mimi. Hapana, hiyo ni ya kuhadaa watu. Sikiza, ati anaanguka chini, labda ni njaa inamsumbua. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Safiri za nyanja.
Sema Roho Takatifu, yaani Jibril.
Yaani Roho Mtakatifu anaitwa Malaika Jibril. Huyo ndio Roho Mtakatifu, ndio alikuwa analeta ujumbe kwa manabii. Wazungu wanamuita Gabriel. Ndio unasikia jamaa pale akisema Gabriel, unanipata vizuri eh? Huyo ndio Roho Mtakatifu. Lakini ukisikia mtu anasema ako na Roho Mtakatifu, Biblia inasemaje? 9:7 Hosea. Hata nikushikie 9:7 Hosea. Yaani wewe ukisikia mtu anakuambia mimi ni mchungaji nina Roho Mtakatifu, sikiza Biblia inasema yeye nani? 9:7 Hosea. Maanake watu wanaibiwa na hiyo. Yeye anakuambia ana Roho Mtakatifu, ati Mungu alisema usitoe 500, watu watoe 1000 moja. Nimetumwa na Mungu. Uongo hiyo. Sikiliza inasemaje akisema ana Roho.
Inasema siku za kubatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Asante.
Israeli anayajua atayajua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Kumbe ukisikia mtu akikwambia ana roho ni wazimu.
ni wazimu.
Ni wazimu. Na ndio unaona wanafanya sarakasi, ni wazimu, hakuna hiyo. Na ndio anakuambia wewe huna roho, hauwezi kuielewa Biblia. Mimi ndio niko na roho. Maana yake yeye peke yake ndiye ako na roho, wengine hawana. Kumbe ni wazimu. Hakuna roho iko pale. Ni wazimu tu.
Anaongea lugha ambazo hazieleweki.
Anakuambia kanta bila kete, oh baba, I want a cute, oh baba rizabasaika. Chichi chichi ni hiyo ni fusho. Ikiteremka kwa mteremko, unaweka freno. Hiyo ni wazimu.
Oh, swali nyingine, nimebakisha mbili tu peke yake.
Ndio vitabu vinatuambia. Lete hiyo maswali yote. Lete hata tatu.
Aya ya mwisho, mle msikitini hatuonangi paybill, hatuonangi chondo cha sadaka, na yule anaitwa muimam ama anaitwa shehe. Unajua kwa maandiko nilisikia wale wenye wanafanya pale kwa kanisa inafaa nyinyi mkitoa kitu kidogo pia pastor anakula pale.
Hiyo kwanza ni wizi waliwawekea. Kwa sababu pasta unapata anatembea na V8. V8 ni 12 million. Na kuna V8 zingine zimetoka zinatoka 22 million. Ana 32 million utapata Range Rover. Anatembea nayo. Wewe tunaishi Soweto na wewe unachukua 500 unampelekea yeye, anatembea na V8. Hata hiyo gari, hata hiyo mafuta ya 500 haiwezi sikia mahali iko. Kati ya wewe na huyo mchungaji ambaye anatembea na V8 na anaishi Lavington ama anaishi Karen, nani ako na akili?
Ni yeye ako na akili.
Wewe umebebewa akili. So katika msikiti tunatoa sadaka, lakini sadaka inatolewa namna gani na ni nani anapewa anakula? 9:60 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Sikiza, sadaka inapewa maskini. Mafakiri ni mtu hana mbele wala nyuma. Wa pili anayefaa kula sadaka ni maskini, sio tajiri. Sasa nyinyi mnapea tajiri badala mpewe maskini. Nyinyi maskini ndio mnapea matajiri, badala matajiri wawapatie nyinyi maskini. So Uislamu ni wale matajiri ndio wanapea maskini. Na nipata vizuri? So nyinyi mnafanya opposite, sio kupenda kwanyu, ni kwa sababu hamko mnajua.
Sasa tuseme kama zile bills, kama kwa mfano naona nyinyi mko na media, si ndio?
Hiyo pay bill inaenda kwake.
Sasa vitu kama hizi media, vitu kama zile bills za stima, maybe kuna msikiti zingine zinakuwa ziko rented. Sasa mnakidhi aje hizo bills?
Kwanza hatuna msikiti ambao iko rented. Na msikiti ikiwa kuna bili ya stima ni Muislamu mmoja anajitolea. Waislamu hawatoshani, kuna matajiri na matajiri unasikia ndio wameambiwa wasaidie maskini. So matajiri wana haki ya kusaidia, hata kama msikiti unajengwa, matajiri ndio wako na haki, wanatoa ili msikiti inajengwa kwa wepesi. Kama mtu ana uwezo kujenga nyumba yake ya 40 million, anashindwaje kujenga msikiti ya 2 million ambao ni mahali wa Mungu anakuja kuabudiwa? Sio lazima ati mchange kumi kumi ama nini, hapana. Unaona? Na sisi ambao tunatoka tunatangaza, kuna Waislamu wana uwezo wanafaa kutusimamia. Kama kuna kitu inahitajika wanasema tutasimamia. Sio lazima muende mkawachukulie wale wanyonge mkiwadanganya ati sijui nini, hapana. Wale wanafaa kutoa ni wale Mungu mashallah amewajalia. Kuna mtu anaenda kulala njaa alafu namwambia lete 500 nikubariki. Kwani hawezi barikiwa bila hiyo 500? Anaweza barikiwa, unanipata? Alafu nyinyi mkaenda mpaka kifagio mnauziwa maji ya baraka mnauziwa, na maji yenyewe inachotwa kwa mtaro. Unanipata vizuri? So inakuwa neno ya Mungu imeingia in a business entity ambayo ni makosa. Neno ya Mungu haifai kuwa biashara namna hivyo. Na ndio unaona ilipofika hapo kila mtu anafungua kanisa yake. Kama hapa tuko tukianza kuhesabu makanisa kuanzia ile kona mpaka tufike ile kona, utapata kuna makanisa 7 hapa na ni makanisa tofauti. Lakini hii area yote ya Soweto ukianza kuangalia misikiti ni ngapi, utapata ni 2, hii na ile ingine iko kule mbali.
So tuseme kama leo nikiamuka kama leo asubuhi niseme nafungua msikiti yangu maybe kwa line hii kule mbele,
Soweto ni moja na Simba ni
Haiwezi kubalika.
haiwezi kubalika.
Haiwezi kubalika. Tena hakuna msikiti yako. Ukisema kwanza msikiti ni yako, unakula bakora.
sio msikiti, huko msikiti. Ukiwa sema ni wako unaitwa ni mswala.
Hakuna msikiti yako. Hiyo ni mswala, kwa sababu kwanza msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sio ya mtu. Hata ukienda kwa registrar haijarejistiwa kwa jina ya mtu, lakini kanisa inarejistiwa kwa jina ya mtu, mke na mke, mume, mke na mume, na ndio unaona wanaweka picha yao.
Mke na mume.
Wewe tangu kuja hapo umeona picha ya shekhe na imam na mke wake hapa imewekwa?
Hapana.
Lakini kanisani utapata picha ya pasta na mke wake, kwa sababu ni mali yao. Na hivi karibuni wataanza kuweka picha ya watoto wao kwa sababu ni mali yao. Wewe hauhusiki pale. Lakini msikiti huwezi ona picha ya mtu kwa sababu msikiti ni nyumba ya Mungu.
So tuseme procedure ya msikiti area hii hamwezi fungua msikiti ingine.
Utafunguaje msikiti ingine wakati hii haijajaa? Na ikijaa tunavunja, tunapanua.
Sio kujenga nyingine.
Sio kujenga nyingine ati pale kwa kona. Unajenga nyingine kwani ni biashara? Na tunaabudu Mungu kuja hapa. Hii ikijaa tunapanua, tunavunja, tunaweka gorofa, watu wakae hapo. Lakini kanisa unapata ile kona pale, hii ingine, hii ingine, hii ingine, na watu hata hawajai. Kanisa nyingine hata iko na watu 7 ama 3. Sasa unashangaa hii yote ni ya nini? Si mvunje tu muweke moja muabudu Mungu. Alafu unapata mtu ako na Biblia ameweka hapa, kutembea na Yesu mimi napenda. Unamuuliza unaenda wapi kanisa? Wako Soweto. Kwani unaenda kanisa wapi? Anakwambia mimi naenda mpaka Kibera. Unamuuliza kwani hizi kanisa zote unapita sio kanisa? Anakwambia kanisa yangu haiko hapa, iko Kabira. Kibera inaitwaje? Finger of God, kidole ya Mungu. Mpaka aende Kibera kwa sababu hapa hakuna. Na anapita zingine. Kwani huyo Mungu akiingia hii kanisa iko msikiti ni moja tu.
So msikiti ni moja tu. Sasa kwa mfano nikiwa na shida, huyu imamu hapa nikuje, maybe mimi ni mmoja wa wale wa mwenzao, so chochote inaweza saidika, kama nikiwa na jambo, kama nikiwa na maybe usaidizi, kitu kama hilo.
Kabisa. Yaani msikiti yote ni moja.
Hata nibagua aseme wewe sijawahi kukuona wewe.
Maadamu wewe unajulikana ni Muislamu, una haki ya kusaidiwa msaada yoyote inayotakana.
Maadamu wewe ni Muislamu.
Sasa Mtajuaje mimi ni Muislamu? Maybe kwa mfano
Waislamu tunajuana tena vizuri sana.
Tunajua
Waislamu tunajuana. Waislamu hatunanga kona kona, tunajuana Waislamu. Yaani hata ukitoka hapa uende Kisumu, urande tu Kisumu hivi, Waislamu wa Kisumu wakikuangalia wanajua huyu Muislamu. Tunajuana.
na kukusikiliza tu.
Na kukusikiza tunajua huyu Muislamu. Hata ukitoka uende Saudi Arabia unajulikana huyu ni Muislamu. Hata China ukienda unajulikana.
Yule mwenye amesilimu sasa kama leo ama
Sasa ule amesilimu ndio nakwambia lazima asome. Sasa huyo anakuwa ni mwanafunzi anasoma, ndio anajua kila kitu sasa.
Kuna translation kwa Biblia kwa mtandao ya Kiswahili.
Hii kosi ndio hii tuko nayo, tuko na Abdalla Farsi. Hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili Abdalla Farsi ambaye ni mfasilina wa hii Qur'an.
So unaisoma kutoka mwanzo polepole mpaka uielewe.
Sasa lakini unasoma na Kiarabu na ukisoma na tafsiri yake, kwa sababu lazima usome kitu na original language ndio uunderstand the meaning vizuri.
Hizi herufi kwanza unafundishwa kama vile ulifundishwa Kiingereza A B C D mpaka Z.
A B C D. Sasa ndio unafundishwa alif ba ta tha.
Kuna herufi ndio uweze kujua.
Pole pole.
Oh, pole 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 pole. So inachukua mtu muda gani ama ni
Hakuna uzito. 3 months ina depend na memory yako,
Ukiwa na nia 3 months.
Oh.
understanding yako. 3 months hivi.
Swali ya mwisho, nimeona mko na Biblia na mko na Qurani.
Leta Quran.
So kati ya hizi vitabu viwili hata ningependa kuelimisha hawa, ni kigani kibora au zote ni bora au lengo kuu ni lini? Ni kipi lengo kuu ni kipi?
Sasa hiyo swali yako nzuri, lakini kumeadhiniwa, tunaingia msikitini kuabudu, lakini swali yako nzuri, njoo kesho, kesho inshallah, inshallah. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.